Mmoja ya wataalamu wa masuala ya soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania anasema kwamba Yanga ni mabadiliko tu ya makocha ndiyo yameifanya kubadilika, wakati mwingine kwa kutumia viungo wengi kuliko mawinga. Hata hivyo kujikuta wakienda katika mfumo ambao unatumiwa zaidi na watani zao Simba wa kucheza pasi fupi fupi. Lakini anasema kwamba Yanga kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, viwango vya wachezaji vinazidi kuonekana kuwa bora zaidi, na anawapa kipaumbele Yanga katika msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania baada ya kuweza kufanya makubwa ama kuweza kufanya mazuri zaidi katika ligi kuu. Yako mengi zaidi ambayo nitakufahamisha, amenukuliwa nayo yatasikika hapa ama nitahakikisha kwamba nakupa taarifa zote kamili. Nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, jiunge basi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Watumiaji wa mitandao ya kijamii unaweza kutufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Kama hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifollow pia mimi kwenye Instagram pamoja na Twitter, ukurasa wangu binafsi. Pote natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima. Nazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha ama za kuweza kukujuza kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga. Mshambuliaji wa zamani wa klabu hiyo ya Yanga ambaye kwa sasa ni mtaalamu wa masuala ya soka, naweza kusema hivyo, ama ni mchambuzi wa masuala ya soka, anasema tatizo la Yanga ni muda tu, na anasema kwamba tatizo la muda na timu itakuwa nzuri baada ya muda, na kusisitiza kwamba utamaduni wa soka la Yanga la kutumia mawinga bado haujabadilika ama bado haupo katika kikosi hicho cha Yanga. Imekuwa na ushindi kiduchu katika mechi zake za ligi kuu licha ya kuwa na nafasi ya tatu ikiwa tayari ina alama 10 mpaka hivi sasa, ambazo alama hizo ni sawa na mabingwa watetezi wa ligi kuu, nawazungumzia Simba, wakati vinara wa ligi kwa sasa ni Azam ambao wamekusanya alama zote katika michezo minne ambao wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Nyota huyo wa zamani wa Yanga anasema hivi, ni mabadiliko tu ya makocha yameifanya kubadilika, wakati mwingine kwa kutumia viungo wengi kuliko mawinga. Hata hivyo hujikuta wakienda katika mfumo ambao unatumiwa zaidi na watani zao Simba wa kucheza pasi fupi fupi. Mchezaji huyo ambaye ni Ali Mayai Tembele ameendelea kusema hivi, hata hivyo kwa sasa Yanga ilivyo na kiwango si kipaumbele chao kikubwa zaidi ya ushindi kutokana na aina ya kikosi walichonacho ambacho kina wachezaji wengi ambao ni wageni na hakina muunganiko bado. Hivyo hujikuta wakipiga pasi ya kwanza, ya pili wako golini wakiwa wanasaka ushindi zaidi kuliko kitu kingine chochote. Ali Mayai anasema pia hata hivyo kwa upande wa mawinga waliopo ndani ya kikosi hicho, winga ambaye anaweza kucheza na kuendana na asili ya soka la timu hiyo ni Mkongo Tuisila Kisinda, kwani ana kasi kama ilivyokuwa kwa mawinga waliopita katika kikosi hicho akiwemo Simon Msuva, lakini pia kiungo wa zamani wa timu hiyo Sikilojo Chambua anasema kwamba hadi Yanga icheze soka la kueleweka ambalo mashabiki watalifurahia itachukua muda zaidi kutoka hivi sasa ama kuanzia hivi sasa. Anasema hivi, kila mtu anajua kuwa timu imebadilika sana, hivyo bado wachezaji hawajazoeana na itachukua muda kidogo. Hata hivi sasa wanashinda, wanaendelea kujiamini zaidi ama kinawapa zaidi wao kuweza kujiamini kwa kadri ambavyo wanapata matokeo ya ushindi. Lakini kwa upande wa Bakari Malima ambaye ni beki wa zamani wa klabu hiyo ya Yanga, pia mzungumzia Jembe Ulaya anasema kwamba kulingana na aina ya wachezaji iliyonayo Yanga haiwezi kucheza aina ya soka walilocheza zamani ama kipindi wao wakichezea klabu hiyo. Anasema hivi, namnukuu, enzi zetu ilikuwa tunacheza sana staili ya mashambulizi ya kushtukiza, yani pasi ya kwanza ya pili tushafika golini, lakini ilikuwa zamani. Mwambusi analijua soka la Tanzania, amsaidie Zlatko wakati huu wanapopanga timu bora zaidi na ilivyo kwa sasa. Hao ni baadhi ya wale ambao walishawahi kuweza kuichezea klabu hiyo ya Yanga, na kwa jinsi ambavyo wanaitazama kwa sasa na kiwango ambacho Yanga wanakionyesha, wengi wanaamini kwamba mambo yatakwenda vizuri ama timu itakuwa nzuri zaidi kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda ama kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu timu bado inajitafuta, yani wachezaji bado hawajawa na muunganiko kwa sababu wamechelewa kuwa pamoja, lakini pia timu haikuwa na muda wa kuweza kujiandaa, inafahamika hilo kwa maana ya pre-season hazikuwepo, na hii ilitokana na changamoto ya ugonjwa wa corona. Hivyo wengi wataalamu wa soka wanaamini Yanga ina kikosi bora zaidi kwa msimu huu na inaweza kuweza kufanya mazuri na makubwa zaidi katika michezo yake, na ndo kwanza kabisa ligi imeanza, ligi bado mbichi sana, na ndio maana Yanga pia wanajaribu hata kuweza kucheza michezo ya kirafiki mingi zaidi, na mfano hii leo atakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi yao na KMKM ya kutokea visiwani pale Zanzibar. Hiyo yote ni katika kuendelea kuwapa wachezaji kujiamini zaidi, lakini pia wachezaji kujitengeneza na timu kuweza kutengeneza muunganiko mzuri, na ndio maana kumekuwa na michezo mingi ya kirafiki ambayo Yanga wanaicheza katikati ya wiki ama katikati ya juma. Big up sana kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic anasema kwamba Juma Mwambusi yuko sahihi, Yanga ni ya moto sana, anasema wape salam. Big up sana kwako Patrick Dominic. Lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa Elisha Lumwaga, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba anasema hongera sana Yanga. Pia asante Voice Kitaa TV kwa taarifa mbalimbali za kueleweka, anasema wape salam. Big up sana kwako Zaruna Mwanajimba, taendelea kuweza kuwapa salam. Lakini pia big up kwa Samuel Simon pamoja na Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike. Lakini kwa sasa nakukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Leo Yanga atakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi yao na KMKM. Mchezo utapigwa katika dimba la Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku. Jaribu kuangalia hapa kama mambo yatakwenda vizuri, basi matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.